Hello mabibi na mabwana, karibuni sana katika kipindi chetu hichi cha Jifunze Kiingereza na Teacher Allen. Karibuni katika channel yangu Official Teacher Allen. Sasa leo nimeona tuongee kitu kingine tena, tusome kitu kingine tena cha muhimu sana katika maisha ya Kiingereza. Somo letu la leo linaitwa prediction. Prediction. Predict. Kupredict ni kutabiri na prediction ni utabiri. To predict is to foretell about something, kuelezea kuhusu kitu fulani ambacho kinakuja mbeleni. Is foretelling, kueleza kitu kikiwa bado hakijafika. Sasa tunafanyaje? In English we say is telling what we think will happen in the future. Is telling what we think will happen in the future. Ni kueleza kitu ambacho unafikiri kitatokea mbeleni. Na tunatumia njia mbili tu muhimu katika somo hili la prediction kueleza vitu vinavyokuja mbeleni. Iwe ni swali, utatumia hizo fomati mbili, iwe unaeleza hivyo vitu vitokee, labda we ni mtume na nabii, unatumia hivyo hivyo njia mbili. Awe ni mganga, basi unatumia njia hizo mbili kwa Kizungu. Ya kwanza ni will ikifuatiwa na tendo bila to. Will ikifuatiwa na tendo bila to, ambayo unasema will followed by a verb without to. Na formula ya pili unaweza kutumia going to followed by a verb. Going to followed by a verb. Okay, kuna nyingine ni going to followed by a verb. Will ni formula ya wakati ujao, simple future ni formula yake mojawapo hiyo inaitwa will, na going to pia ni formula ya wakati ujao, future. Going to sio future simple. Ukisema I'm going to, ninaenda ku, unaongelea future pia, na ina apply hata katika future simple. Okay, tuanze kuangalia maswali ambayo unaweza kumuuliza mtu unayetaka akutabirie jambo. Maswali ambayo unaweza kumuuliza mtu ambaye unataka akutabirie jambo. Kwa mfano, what do you think will happen next year? Or what do you think will happen in 2025 during general election? Au unaweza ukauliza, what do you think is going to happen? What do you think will happen? Unadhani kitatokea nini? Unadhani au unahisi, unafikiri kitatokea nini? What do you think is going to happen? Unafikiri kitaenda kutokea nini? What do you think is going to happen in a 2025 general election? Sasa utakachokisema pale, unafikiri kitatokea nini katika uchaguzi wa mwaka 2025? Utachokisema pale unakitabiri kwa sababu bado hayo mambo hayajafika. For example, unaweza kuuliza kwa mfano, what do you think will happen in 2025 general election? Or what do you think is going to happen in 2025 general election? Unafikiri kinaenda kutokea nini? Unafikiri kitatokea nini katika uchaguzi wa mwaka 2025? Au unafikiri kitatokea nini, kinaenda kutokea nini katika uchaguzi wa mwaka 2025? Sasa majibu yako yanaweza kuwa mengi tu. Kwa mfano ukasema, I think the President Samia Suluhu Hassan is going to win the election. Nafikiri Rais Samia Suluhu Hassan ataenda kushinda uchaguzi. Au ukasema, I think Tundu Lissu is going to win the election. Au unaweza kusema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu anaenda kushinda uchaguzi. Ni unapotaka tu kuongea chochote kile ambacho unaweza kukiongea. Na hii ni mifano tu, wala sio kwamba ninamaanisha chochote katika hili nililosema. Okay, tuangalie mifano. Sasa inaweza ikawa positive au negative. Ukasema I think dash is going to dash, or I think dash won't going to dash, au ukasema I think dash is going to dash, au ukasema I think dash isn't going to dash. Labda niseme I think my son is going to be number one in his class. Au niseme I think my son will be number one in his class. Au nikasema I think my son won't be number one in his class. Na nikasema I think my son isn't going to be number one in the class. Kwa hayo ni mimi nimeongea tu kama mifano. Tuangalie mifano ya kawaida. Anasema what do you think will happen next year? Unafikiri mwaka ujao kutatokea nini? Au ningekuuliza what do you think is going to happen next year? Unafikiri mwakani kitatokea nini? Nasema next year is going to be very busy, I think. Next year is going to be very busy, I think. Hapo nimepredict. Nafikiri mwakani itakuwa ni mwaka wa nini? Busy. Busy, shughuli nyingi. Si ndio 2025 uchaguzi unaingia. Kwa hiyo nafikiri mwakani kutakuwa ni mwaka wa shughuli nyingi. Mishemishe, mikasheshe mbalimbali. Oh, naweza nikasema I think next year is going to be calm. Next year is going to be calm. Mwakani itakuwa kumetulia sana. Naweza nikasema there won't be a rise in the house prices next year. There won't be a rise in the house prices next year. Hapo ni mimi naongea, hakutakuwa na ongezeko la kodi za nyumba mwakani. Sasa hiyo sijui kama ni kweli. Hakutakuwa na ongezeko la kodi. Habari njema nazo na predict na tabiri. There won't be a rise in house prices next year. Hakutakuwa na ongezeko la kodi za nyumba mwakani. Mwenye nyumba atakuwa na mipesa mipesa ya uchaguzi. Mwingine anasema he isn't going to win the election. Hatoenda kushinda uchaguzi. Huyu ni mwanaume lakini nimesema. Nasema she isn't. He isn't going to win the election. So who is this? Have no idea. Are we together? So hatoweza kwenda kushinda uchaguzi. Kwa hiyo hili ni somo fupi, lakini ni somo mzuri sana pale unapotaka kuongelea vitu vya mbeleni ambavyo unavitabiri tu, au unataka kumuuliza mtu kuhusu kitu cha mbeleni kinachotaka kuja kuongelewa akiwa anatabiri. Kisomo ni kifupi sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, na msiache kusubscribe katika hii YouTube channel ya Official Teacher Allen. Njoo Instagram yangu ni follow, njoo tuongee teacher_Allen, njoo TikTok teacher.allen6, njoo Facebook Allen Ngonyani Teacher Allen, njoo Twitter ni Teacher Allen, kila sehemu ni Teacher Allen. Ukinisearch tu unanipata. Namba zangu za simu ni 0712 42 15 83. Ukiwa nje ya nchi anza na +25572 42 15 83. Hiyo ni namba yangu ya simu. Kama unataka kutembelea ofisini, karibu, nipo Conway Hotel Magomeni, Kagera, ghorofa ya pili, ndipo ofisi zangu zilipo, na naendelea kukuchagiza kuendelea kusoma na masomo mengine mbalimbali ambayo huyajui, na nikutie moyo, Kiingereza bwana, ukikifahamu mambo yanakuwa mepesi. Labda uwe na lugha ya kudandia dandia, lakini kama wewe una Kiingereza kizuri unaweza hata usisome kwa elimu kubwa, lakini ukapata kazi nzuri sana na ushahidi.